Anti, mbona unalia? Anti, kuna nini?
Ya, we bado ni mtoto mdogo. Hata nikikwambia kinachoniliza, huwezi kunisaidia chochote.
Ndio mimi mtoto mdogo, ila naweza kukusaidia, usinidharau.
Unamwona huyu anko wako?
Ndio.
Huyu anko wako mimi ni kakaangu. Lakini kakaangu ananinyanyasa mimi. Ananitukana mimi kama mtoto mdogo. Na wakati hapa yuko kwangu nimemfadhili tu. Yaani hicho kitu kinaniumiza sana moyo wangu.
Anko wangu huyu huyu.
Huyu huyu.
Niachie mimi, hilo swala niachie mimi. Nitamkomesha.
Kwani kuna mtu humu? Halo? Fanya haraka basi, sisi huku nje huku mambo huku mambo si mazuri huku bwana. Ah. Bwana wewe.
Hivi Ba Medrick, nyewe huko kwenu mna tabia gani hizo?
Mbona kama unanitusi?
Sikutusi ila nakwambia. Hivi mdogo wako ndio kunichungulia mimi chooni kweli jamani?
Mimi najua umpende mdogo wangu. Na mdogo wangu hana tabia hiyo hata siku moja.
Afu unajua muda mwingine wewe unajishikilia. Mimi nakwambia ukweli, kitu kilichotokea sasa hivi tu, afu unaniambia kwamba namzushia ili iwe nini sasa? Eh? Ndo hata kama simpendi ndo simpendi kiasi hicho. Na nani kakwambia mimi simpendi mdogo wako? Mdogo wako anachungulia uani sasa hivi, nenda kaangalia kama hujamkuta huko ndani. Afu nakwambia unaniambia namzushia. Namzushia vitu gani sasa hapa? Kwa mwili unauona wewe, unataka na mdogo wako auangalie pia.
Mataka, hebu kuwa serious bana. Wewe kumchungulia shemeji yako chooni? Tabia gani unafanya Mataka? Kwa hiyo nachokiona mimi kwa shemeji yako, na unataka ukione, si ndio? Tupenda tabia hiyo. Tutashindwa kuishi mimi na wewe. Mbavu nini?
Unajua kaka unanichanganya kweli. Yaani lakini nangu nje nichungulisa meji chohoni.
Wewe unamwona yule hana akili, si ndio?
Sikiliza kaka. Nilikitoka huku kuja huku ndio kabisa na sameji hapa. Umeelewe? Yeye anatoka huku nangu natoka kule. Nangu nje nikaingira kuchoo huku kuja kufanya mambo yangu, umeona? Yeye nje akaingira ngandi huku. Sasa na kuja kusema kwamba wako kwamba ni nangu nimemchungulia wapi? Eh?
Mataka, nisikilize, usimfanye mke wangu hana akili. Ana akili timamu na ameniambia wewe umeenda kumchungulia chooni. Usinitibue Mataka. Hapo utashindwa kuishi. Utashindwa kuishi. Una muda mchache tu Mataka. Pende tabia zako. Tutagombana Mataka. Mataka, tutagombana. Hiyo ni kauli yangu ya mwisho. Ukiendelea mbavu.
Haya mambo kweli yani. Yaani mimi kweli nilimchungulisa meji. Kumbe alikitoka hapa nje ameenda kumwambia mtwawe huku kwamba nangu nimemchungulia. Sasa mimi nimchungulie anataka nini? Au nje nataka nimchungulie kweli. Sasa ndio nichungulie sasa. Hivi vitu vingine hata sijafanya na kunisingiza mimi nimefanya wapi mambo kama hayo? Eh? Kubisana hapa tu nje nimemchungulia. Sasa nitamchungulia sasa.
Nilikuwa nakutafuta kote humo ndani sijakuona. Hivyo unavyomtukana dada yako unaona sawa kweli? Alafu kwanza nikwambie kitu, mwanamke hapigwi wala mwanamke hagombezwi. Unatakiwa ukae na dada yako mshauriane. Dada yako analia kila siku. Wewe unaona sawa mtu analia kwa sababu yako?
Hebu kuwa na adabu wewe. Nani amekutuma uje niambie maneno hayo?
Mimi mwenyewe kwa sababu nimefikiria sio vizuri. Wewe kisa unaona aibu unavyoshauriwa na mtoto.
Usinichanganye kabisa. Hebu toka, toka, toka.
Nitoke niende wapi wakati nakwambia ukweli? Hivyo sio vizuri. Dadako kila siku analia, kila siku analia kwa sababu yako wewe. Unamgombeza kama mtoto, tena wewe ni mtu mzima.
Haya, basi ongea mwenyewe. Sawa. Kaa hapo ongea mwenyewe, ongee, umalize, unifuate ndani kama ushamaliza. Mimi sitaki kupigiwa kelele, kupiga kelele, kuvuruga vuruga akili mimi sitaki.
Sio kwamba nakuvuruga, nakwambia ukweli.
Ongea sasa, ongea. Haya, ongea mwenyewe. Kaa hapo ongea mwenyewe. Kaa ongea, ukimaliza kuongea utaniambia.
Ila mimi ndo nakwambia huo ndio ukweli.
Ah, anti samahani. Samahani kweli ni bahati mbaya, sikutegemea.
Yaani Chiku, unanimwagia maji kwa makusudi, unaniambia ni bahati mbaya. Bahati mbaya gani? Ina maana kuwa nakula mpaka unimwagie maji mimi hapa nilipokaa. Ina maana nimekaa sehemu mbaya kiasi hicho.
Kwa hiyo kwa akili zako unaona ni makusudi. Hivi anti, mbona unakuwa na roho mbaya hivyo? Si nimekuomba samahani basi hata ukubali. Ni bahati mbaya.
Lakini Chiku, bahati mbaya gani kunimwagia maji kwa makusudi unasema bahati mbaya? Ina maana siku hizi unafanya vitu kwa makusudi, unategemea kuomba samani, si ndo manake?
Basi kama unaona ni makusudi, fanya unachoweza kufanya. Usinisumbue, nimeshachoka.
Nakupenda wewe Juli, moyo wangu nimekuachia wewe Juli. Pisha njia. Wewe mwanamke, pisha njia wewe. Sasa mimi sipendi mademu, sipendi wanawake. Starehe yangu mimi ni pombe na kwenda mbele. Ndio maana pale geto sina demu, sina kitu wote. Starehe yangu ni pombe, naenda kupika mwenyewe. He, he, he. Kwa vipi wewe? Nakula kula unga wa watu hivi unajitambua wewe? Kama ulikuwa unataka ukanipike ungesema, sio nakula unga mbichi. Mwenda wazimu mkubwa wewe. Mtoto mzuri mrembo, umerembeka kama malaika. Alafu unaninyang'anya unakula unga. Eh? Mungu wangu. Mungu Baba na Roho Mtakatifu na Mwana. Mungu mwenye mbingu na nchi na upepo. Uliyeumba matakatifu wote pamoja na mimi chawa. Kitu gani Mungu nisaidie mimi. Nitakufa, nitakufa leo, nitakufa kesho. Mungu niokoe Mungu mimi.
Sameji. Unajua Sameji, nangu tonga nilikifika hapa toka kuchijiji. Nji siku la kwanza tu nilipi kulola wako. Nikahona kwamba wewe nji mtu wa maana sana. Yaani nilipi kulola tu kwamba wako nji nlefu, mweupe, nji mahe nzuri, yani wambone. Nangu nji nikaona kaka huyu nji amepata mahe wa maana kweli. Kumbe Sameji wewe hakuna kitu. Tena bule kabisa. Yaani wako njo kuikala ngandi humu na kaka kumwambia kaka nkuchi nangu nako kuchungulia kuchoo wako. Eh? Kwa lipi mpaka mimi nitoke hapa nije kukuchungulia wako chahoni? Ninataka nini? Isitoshe kuchi kwamba wako nji mke wa kaka yangu. Haya nangu nji ninataka nini kwako wewe? Alafu umenilola nangu hivi, umenilola nilipi hivi. Kuchijeje nilikitoka huko. Nji kuna mademu wa mbone, yani mademu wazuri kuliki wako. Nikipita ku barabara hivi, nji wanaki wote nji Mataka huyo, Mataka huyo. Si wako.
Na hata hapa mjini unakilola hapa. Nje nikiamua kutaka mademu wazuri wazuri nangu nje ninapata. Si kama wewe. Sasa unakikala na kaka nkuchi kwamba Mataka huyu mimi nikihenda kuchoo anakinichungulia, nikihenda huku anakinichungulia, nangu nitake nini kwako wewe?
Umemaliza? Nakuuliza wewe, umemaliza?
Wewe una maana kweli?
Sina maana mimi wewe. Hivi wewe una akili kweli? Ha? Nilomkuta pale mlango wa choo alikuwa nani kama si wewe? Alafu sasa umekuja kunilopokea. Wewe ni wa kunisimamia mimi na kwanza kunilopokea hapa? Mume wangu mwenyewe hajawahi kunisimamia na kunitolea lugha za kipumbavu kama unazoniambia wewe. Sasa nakwambiaje? Jikusanye uondoke. Yaani mimi hapa sikuhitaji hata hivi, yani hata hivi sikuhitaji. Jikusanye uende huko ulikotoka. Hapa ni sehemu yangu mimi, mume wangu na wanangu, si wewe. Unakuja kunisimamia mimi, unanilopokea lopokea na mijicho yako hiyo, unaniangalia mijicho kama vidonda. Ha? Wewe ni wa kunilopokea mimi wewe? Hivi kumbe huna akili eh? Yaani umekuja eti mgeni. Kwanza ugeni siku hizi tatu, ya nne usepe. Toka, ondoka uende ulikotoka. Hapa hapakufai. Muangalie kwanza.
Yaani mpaka sasa nje nimeamini kwamba wewe hauna akili. Yaani wewe mgonjwa wazimu. Kumbe nje unapijikalisa hapo nkuchi kwamba hapa nji kwangu, hapa mimi nakana mtwa wangu, sijui nini. Hii nyumba njakijenga kaka yangu hii. Umeelewa? Alipikawa naki nipigi simu nkuchi kwamba nangu nipalalie mikaloso kule, kwamba nangu nitumie hela najenga, nikawa nangu nantumia hela njikajenga nyumba hii. Sasa wako nakijikalisa hapa nkuchi kwamba hapa nji kwangu, wewe nji utoke. Sasa nji ninachi kuambia nkuchi kwamba nangu nakinilola hapa. Njisitoki humu. Kama kufika mjini njo nishofika, na hapa nji kwa kaka yangu na mimi njisitoki, alafu nji nione wako nakitaka kunifanya nangu. Ngandi humu njo sitoki. Nisho kuambia, alafu tuone utafanya nini.
Mcheke mie sasa utaona mimi na wewe nani mwenye sauti kwa mwenzie. Tutakuona.
Ah.
Shangazi samahani. Samahani shangazi.
Yaani Sharifu, unanikanyaga kwa makusudi wewe unaniambia samahani. Ina maana njia yote hujaiona mpaka upitie hapa ambapo mimi nimekaa.
Anti jamani, si umeombwa samahani? Mbona unakuwa sio muelewa wewe? Yaani kakuomba kabisa na samahani na ulipokaa hapo ni njiani. Unashindwa hata kujielewa kwamba umekaa njiani.
Lakini Chiku, hisi hapa si ni sehemu ambayo tunakaa kila siku. Kila siku tunakaaga hapa.
Wewe ndio unayetandikaga kimkeka chako hapo, hamna mwingine zaidi yako. Ndio uelewe mwenzako kakwambia samahani, samahani aishe. Ha? Watu wengine bana.
Yashi. Hebu njoo. Haya, kanichukulie maji, sawa? Nichukulie maji, nichukulie au pale kwa Mwanadua kuna 200 yangu ilibaki. Maji mchukulie maji 600, inabaki 400, kuna 200 pale imebaki, mwambie akupatie kacholi, sawa? Hapo lete choli au mandazi niletee. Umeelewa?
Nisikilize. Wewe una miguu, una mikono, pia una akili. Unaweza kwenda dukani na dukani pia unapajua.
Unasemaje wewe? Wewe mtoto mpuzi nini wewe? Yaani mimi nakutuma nenda dukani afu unanijibu hivyo? Yeye unanijibu mimi dukani napajua?
Nakwambia dukani siendi.
Wewe una adabu gani wewe mtoto? Huyu anti yako ndo anakufundisha unijibu hivyo, si ndio?
Simuingize anti yangu kwenye hii mada tafadhali.
Hivi umekuwaje?
Dukani siendi. Kama hii hela unataka unipe mimi nikatumie sawa, ila sio kwenda kununulia dukani. Kwani wewe si dukani unapajua?
Lete hela. Lete hela, mpuzi mmoja wewe. Huyu anayekufundisha tutajuana.
Sharifu mwanangu na Chiku, nimewaita hapa na mazungumzo kidogo na nyinyi. Najua siku hizi mimi tunavyoishi hapa ndani mimi siwaelewi. Yaani sasa hivi hapa ndani tunaishi kwa vituko, visa na visilani. Hasa mimi binadamu. Labda kuna mahali nilikosea lakini sijui. Kwa hiyo nimewaita hapa ili mniambie niliwakosea nini kikubwa ili niombe samahani, ili tuishi kama mwanzo.
Shangazi, bila kuzunguka mbuyu, bila kupepesa macho, mimi labda nikwambie kwamba natamani hata kwa macho yangu mimi nisingekuona. Yaani in short ungeondoka. Umenielewa?
Yaani kwa mimi ninavyoona anti, ni bora ungeondoka ukaenda kuishi maisha yako tena na mume wako. Uondoke hapa, maana sioni hata cha maana kinachokuweka hapa.
Hivi Sharifu, hiyo nguvu na ujasiri wa kusema eti mimi sitaki nikuone hata kwenye macho yangu unaitwa wapi? Wakati baba yako alikuja hapa akakuombea msaada sehemu ya kukaa na nikakupokea nikaishi na wewe vizuri. Leo hii tu unapata ujasiri wa kusema wewe mimi sitaki nikuone hata mbele ya macho yangu. Ehe, nirudi na kwako wewe Chiku. Unayolalamikia nyumba ya babako. Unajua tabia ya tofali hapa?
Lakini hapa ndio kwetu.
Lakini hapa na kwetu. Wewe ilikokota watangatanga huko mitaani. Hauna kwa kukaa, hauna kwa kula, maskini ya Mungu. Hata kula yako ilikuwa hujui. Lakini leo hii eti unaota mapembe. Nataka uende huko ukakae na mume wako. Hivi una akili wewe Chiku? Eh?
Wewe anti, naomba usinitukane. Usiseme uliniokota huko barabarani kunileta hapa. Hapa ni kwetu. Mimi nina haki ya kukaa hapa. Huwezi kuongea tu hivyo unavyojisikia.
Sasa nimalize tu kwa kusema hivi kwa sababu siwezi kukaa nikabishana nyinyi. Hii nyumba ambayo unasema eti ni nyumba yetu, ni nyumba yangu, ni nyumba ya ulisi. Hii nyumba sio ya baba yako peke yako. Sawa eh? Hujui tofali ilipatikanaje hapa? Wala mfuko wa simenti ulipatikanaje hapa? Kwa naomba usiwe na kiburi unavyoongea na mimi. Sasa nyinyi wawili naona mmeungana. Na niwaambie tu, huu mchezo ambao mmeuanzisha, huu mchezo ambao mmeuanzisha Chiku na Sharifu. Hivi mimi ndio vitu ambavyo mimi navipenda. Nitakula sahani moja na nyinyi. Sijeuli nyinyi. Sijeuli eh? Eh. Mmepiga ngoma. Si mmepiga ngoma? Tutacheza pamoja sasa. Sijeuli.
Anti, umeniita?
Ndio nimekuita mwanangu. Sasa ya, kwa nini ukituma hutaki kwenda?
Kanituma nani mpaka sijaenda?
Sikia kakaangu akikutuma huko ndani na umemgomea.
Shangazi, hapa sijaja kutumwa, nimekuja kuishi na wewe. Sijaja kutumwa kabisa na wewe kaka yako.
Sawa mwanangu, umekuja hapa kuishi. Lakini kama mtoto ukitumwa na watu wazima hutakiwi kukataa. Mtoto mzuri ni yule anayetumwa na wakubwa na akatii alichotumwa, lakini sio kukataa.
Mpaka unitume wewe ndo nitaenda, ila sio wewe kaka yako. Hakumbuki alichokufanyia?
Makubwa. Kwa hiyo na wewe bado una chuki naye?
Ndiyo. Na wewe shangazi, ukiendelea kufanya hivyo na mwenyewe nitakuchukia.
Hivi hii inawezekanaje jamani? Nilimpiga rasi mimi mwenyewe na gongo. Ina maana hakufa siku ile?
Mungu wangu, Sofi mimi jamani. Na kama alipona, sijui hata aliponaje ponaje hiyo. Na mbona ameniangalia kwa macho makali kiasi kile? Au itakuwa amejua mimi ndo nilimfanyia ubaya? Oh Mungu wangu jamani. Oh. Itakuwa amejua nini mimi ndo nilimpiga gongo ile siku. Lakini haiwezekani. Da. Oh Mungu wangu.
Afu yule demu yule mwavu, naona ameshtuka sana huyu. Hivi anajua kuhusu matatizo alionitokea kuhusu kufa kwangu eh? Au huenda yeye naye anashiriki kwenye kitu kilichonitokea? Sio sawa. Hata kama hajashiriki, lazima kuna kitu anajua. Bali mrudie.
Nikaangalia ndani musikoni. Hivi dada una akili gani rafiki yangu? Wewe mbona unakuwa na akili mbovu kiasi hicho? Kuna unakuwa akili ndogo kiasi hicho? Yaani una akili ndogo, una visasi visasi, una vitu vya jinga jinga, una chokochoko na vichukichuki ambavyo vina maana yote, una vita vidogo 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 ambavyo havikusaidii vyovyote kwenye maisha yako. Dada, yani leo kumkataza huyu mtoto rafiki yako, mimi kumtuma eti anikatalie? Na mtuma mtoto aende dukani anakataa. Tena anajibu kabisa eti siwezi kwenda dukani, una miguu, una mikono. Wakumfundisha mtoto afanye hivyo kweli? Kwa dada, nimekosea nini mimi? Kuna shida gani kubwa hasa? Dada, kuna kwa tabia mbaya kiasi hicho wewe? Kwa nini? Ubadilike, utabadilika lini dada?
Nisikilize vizuri kakaangu. Mimi na wewe hata kama tuna matatizo, lakini siwezi kumshauri yule mtoto kwamba ukimtuma asiende. Hapana, siwezi kufanya hivyo ndugu yangu. Zile ni akili tu za kitoto. Hata mimi mwenyewe nimesikia tu unamtuma na anakataa. Lakini mimi sikumtuma fanya hivyo na siwezi. Nifanye hivyo ili nigundue nini sasa?
Sasa nikwambie dada, mimi na akili timamu kweli kweli. Mimi niko vizuri kweli kweli na nakujua wewe ndani mpaka nje. Nakujua wewe from the scratch. Tumekuwa na wewe, nimekaa na wewe, umenilea mpaka leo. Nakujua vizuri, roho yako naijua vizuri, tabia yako ambayo naijua vizuri. Kwa nini? Kwa nini tabia yako ambayo nataka kila mmoja alisi tabia yako? Kwa nini? Alafu nasema wote mimi sijamtuma, nilikuwa nasikia vizuri, mwenyewe sijapenda. Unaona mimi bunga, mimi fala, mimi jinga la majinga. Nina akili timamu. Sikiliza nikwambie. Na ndio maana Mungu amekunyima mtoto na kwa staili hiyo hutopata ng'oo, utabaki kwa watoto wenzako tu. Sasa nakwambia hivi, huyu mtoto hapa ndani atatoka. Si kwa sababu umkatalia nisimtume. Sitomtuma leo, sitomtuma kesho. Asinikalie karibu yangu wala asinipitie karibu yangu na hapa.
Wewe nyamaza bwana. Tena nyamaza kabisa. Naona siku zote ulikuwa unaongea, lakini sasa naona unataka kunichokonoa mpaka kwenye mboni ya jicho. Hivi unavyoona nimenyamaza, unafikiri mimi napenda? Yaani tena umeniumiza, umeniumiza, umeniumiza sana. Unajua ni kiasi gani naumia? Unajua ni uchungu gani nilionao kukosa mtoto? Au unafikiri mimi nimependa? Hii tabia nimependa, hii yani nimependa na kuuliza. Sasa naona kakaangu umenichokonoa vya kutosha. Umenichokonoa vya kutosha. Sasa nakwambia hivi, hiyo roho mbaya unayosema ulikuwa bado hujaiona. Nilikuwa bado sijakuonyesha. Mimi nina roho mbaya kuliko hata mpanda sumu. Sasa nataka hiyo nilikuwa nimehifadhi huko ndani. Sasa nataka niitoe, nikuonyeshe jinsi roho mbaya inavyokuwa. Mimi najua kuipanda, najua kuipalilia, najua na hata kuingoa. Sasa nataka niipalilie ile roho mbaya niliyokuwa nayo. Hapa patachimbika, patawaka moto. Hii nyumba itawaka. Nitakuonyesha kwamba Stella mimi ninaweza au ninaweza kukufanyia kitu chochote ambacho ninakiweza kukifanya mimi. Mshenzi mkubwa wewe, lione, pumbavu wewe. Mbona unanipanda mpaka kichwani wewe? Yaani kunyamaza kwangu bado naonekana mjinga eh? Mangapi nimekufanyia wewe? Wewe unijui vizuri. Na huyu mtoto angoki hapa.
Hey!
Pumbavu, mshenzi mkubwa wewe.
Ndapi?
Nenda nyumbani.
Unaenda nyumbani kivipi? Sijakuelewa.
Wewe si nilikwambia uchague? Nilikwambia umchague mdogo wangu au mimi. Sasa kwa kuwa umeamua kumchagua mdogo wako, basi inabidi mimi nikupishe ili ukae na mdogo wako.
Yaani nichague vipi? Hebu funguka, sijakuelewa. Nimchague mdogo wangu, nikuchague wewe kimisingi gani?
Nini ambacho hujakielewa hapo? Nilikwambia huyo mdogo wako si mtu mzima kabisa huyo. Mbaba mkubwa anatakiwa akae kwake naye awe na familia yake na majukumu yake. Amekuja kaa hapa nyumbani atafuta nini? Yaani mimi nakaa hapa na kwa sijui ndo mlinzi, sijui ndo kitu gani. Sasa mimi siwezi hayo maisha. Kwa hiyo naamua nikupishe ili ubaki na mdogo wako.
Ah, sasa unaenda huko nyumbani kwenu, unaenda moja kwa moja au utarudi?
Narudi kufanyaje? Nimesahau nini hapa? Nenda moja kwa moja. We andaa talaka yangu uilete nyumbani. Tena sio moja, zote tatu. Na nikishaondoka hivyo usizicheleweshe, maana nahitaji sana kuwa uhuru na mimi nibaki na mambo yangu.
Wewe kama umeamua kwenda, nenda. Na huko ndani nitakagua vitu vyako vyote. Mshenga atakuletea talaka na mizigo yako iliyobaki. Safari njema.
Ubaki salama.
Ah, mbavu kweli. Yaani mimi nimfukuze mdogo wangu kwa ajili ya mwanamke. Nikifa nani atabeba jeneza langu? Mwanaume akifa nyewe wanawake mnakaa tu kwenye mkeka mnalialia tu.
Oa vipi mzee?
Oh, vipi vipi nini? Vipi ni kipisi cha sigara?
Achana nayo. Huku unapotoka hujakutana ule demu wake manga ule. Ule mwembamba mwembamba ule anapendaga kuacha kichwa chake wazi ule.
Yaani wewe unaniuliza habari za watu. Demwake manga, demwake manga. Mimi nimekuwa kiulizia. Au mimi nimekuwa kibanda cha kuuliza cha simu. Kaulize kwenye vibanda vya simu huko wewe.
Awe mshamba, mimi ndo unanikataa au vipi? Aridi.
Pamfanya nini? Kama ni kupigana ngumi napigana.
Mshamba kumbe.
Kaka huyo.
Na
Vipi kaka?
sawa kwema.
Sega. Yaani kaka, katika siku ambayo mimi nje nina furaha kumtima huku. Ah, nje leo bwana somo mimi nangu nina furaha kweli yani. Unakinilola pano. Umeona? Unajua nini kaka? Wakati unakintamuwa sameji yule. Nangu sijikawa hapo nikawa nakikusikiliza tu. Nafu nakulola tu nikawa nasema kaka huyu asija akabadili mambo huyu. Akamwambia sameja baki alafu mimi nje niondoka. Kumbe kuna hivyo. Kaka we kidume wewe, wewe kidume wewe. Maamuzi nifanya njia ya kiume hayo.
Yaani mdogo wangu sichokijua tu, kuna muda inabidi ufanye maamuzi ya kiume, kwa sababu ukipima damu, maziwa, maji, unakuja kupata tu damu ni nzito. Na yule mi bado roho inaniuma. Yule ni mke wangu.
Kaka, umesikia? Kwa maana anakifanya sameji humu ngande humu. Lo lazima iume wewe. Hakuna mtu asake unakuuma moyo wewe. Moyo huu unakwateka untima huu. Umeelewa? Kwa sababu sameji yule alikikuwa nakininyima nangu chakula ngande humu. Mpaka muda mwingine nilikuwa ninapika mimi mwenyewe. Umeona?
Nisikilize mdogo wangu, sio kuuma hivyo unavyojua wewe. Moyo unauma, nimemwacha mke wangu ninayempenda. Na isitoshe ni mke wangu wa ndoa na nimezaa naye. Kwa nini moyo usiume? Unajua kuna sometime walimwengu anasema jamani, nashangaa sana. Nimegeuka mshumaa na wako huku unateketea. Kwa hiyo sina jinsi, nimepima maji, maziwa na damu nikajua damu ni nzito. Nataka uishi na roho safi, usiwe na makando makando. Hicho ndio nilichofanya maamuzi haya.
Kaka, ngoja nikwambie kitu. Kumwazi yule alikitoka yule, we achana naye. Umeelewe? Sasa hivi kama wanawake jiwako wengi tu mjini hapa, wewe unaweza ukawapata, umeelewa? Hata kuchijiji kule unaweza ukamwambia mama, kuna yule mtoto wa Senturi yule. Yule sasa alikawa anakutaka wewe. Ah, yule shule amemaliza sasa hivi. Tena yupo tu kule, alafu yule nzuri kuliko huyu. Umeelewa? Unaweza ukampiga simu mama ukamwambia mimi nataka mtoto wa Senturi, yeye akaenda pale ukaenda kuoa. Mambo ala kuna shida.
Yaani kuna saa nyingine unajikuta tu huna budi, kwa sababu ukijua mwanaume ndo anakuzika, mwanamke ni mtu akukaa kwenye mkeka tu na kulia basi. Kwa hiyo ndo mnabeba jeneza, haina jinsi tena.
Alafu kaka, unajua wewe ulitaka uwe mwanajeshi. Hivi unaelewa? Kwa sababu Sababu mambo ulikifanya wewe nelo nji mambo nakifanya makamando. Ulikitumiwe nji mambo ya kikamando kuntimuwe yule. Umeelewa?
Kwa mdogo wangu hapo sasa roho yako safi kabisa.
Mi kaka bwana mimi nje ninafurahi mambo ulikileta ulikifanya hayo. Wewe bwana kidume bwana wewe bwana. Wewe kaka wewe mtu maana sana wewe. Yaani mimi nje nimefurahi kweli kufanya mambo kama hayo.
Chiku. Chiku. Sharifu. Nyie jamani mwandani. Nyie watoto. Sasa kwameenda wapi? La.
Leo tutamkomesha. Tumemkomesha na hapa ni mpaka jioni, hamna kurudi nyumbani.
Hapo akifika tupo.
Na muimagine saa hiyo. Da. Ila tuko sahihi kweli na hichi.
Wewe nisikilize. Acha nizamu ya uoga. Wewe nielewa vizuri. Acha nizamu ya uoga. Acha ateseke. Ala.
Basi ngoja nione mwisho wake. Maana kwa kweli tumemwamulia.
Yaani hizi hazisumbuagi WhatsApp.
Ulisema Facebook ile ndio unafanya fanyaje?
Yaani Facebook zipo za aina tatu. Kuna Facebook Lite, kuna Facebook Messenger. Alafu mbona kama maajabu? Yaani anakuambia usipoyaona ya Firauni utayaona ya Musa. Haya kulikoni tena na mabegi huko? Wewe si uliondoka? Kilichokurudisha nini?
Kilichonipeleka ndo kimenirudisha. Hivyo ba Medrick, unafurahia tu kuona nikiondoka? Yaani unafurahi furahi tu, nafikiri mimi naweza nikakaa mbali na wewe. Ah, mimi siwezi bwana, mimi nimerudi kwangu.
Hapa nilikuwa naongea na mshenga. Akuletee talaka zako zote na vitu vyako vilivyobaki. Akuletee huko huko. Hapa sitaki kukua. Kwanza mbona nina utaratibu mwingine sasa hivi?
Eti unampigia mshenga aniletee mizigo na sijui na nini na nini, talaka. Talaka ndo nini? Yaani ni hivi, mimi nilivyoolewa, niliaga naenda kuolewa na sirudi tena. Kwa mimi hapa ndo nimefika. Yaani huyu tu ndo aje kuvunja ndoa yangu. Kisa baba mimi hivyo sijavielewa hata kidogo. Tulipofunga ndoa walisema mwanaume ataambatana na mkewe, wataenda kuanzisha maisha yao. Hawakusema kwamba mwanaume ataambatana na ndugu yake. Kwa hiyo huyu ni ndugu yako, mimi ni mke wako. Nimerudi nyumbani kwangu, hapa ndo nimefika, siondoki tena, yani siondoki. Nikalea watoto na nani? Baba yao umekaa hapa. Wewe vipi?
Sasa kaka, wewe ndio unamuacha tu anaingia ngandi humu na mabegi yake eti.
Yaani yeye anamaanisha ameingia mtu atoke mtu. Kwa kama kaja yeye, ina maana wewe urudi nyumbani.
Nini wewe?
Ndio hivyo.
Yaani niondoke nangu? Wewe kaka uache masihala hayo.
Kaka unaleta masiala. Si kwamba unacheka unaona kama mambo yananoga haya. Umesikia? Sikiliza, kama mambo yanakuwa uelewelewi ndio nikatoe mizigo ndoke ngandi huko.
Ha? Huyo si mke. Huyo ni mke wangu, kwa hiyo mdogo wangu sasa inabidi ufungashe uondoke. Hamna jinsi.
Sasa amerudi kufanya nini bwana? Wewe hatari ondoka. Eh? Huyu ndiye alishaondoka. Tukawa nje hapa tukawa tunafanya mambo yetu ya kufurahi. Haya nelo unaki sasa hivi unasema narudi. Alafu nje unataka heti uondoke wako, niondoke nangu. Ah we, mesa ondoke sende kokote. Kwani huyu kwangu mkoani au hapa hapa Dar es Salaam?
Huyo mtu wa Sumbawanga huyo.
Jimpe nauli sasa. Umpe nauli akakwema gari huko kwenye mabasi huko, aondoke asingirudi huyu.
Kwa hiyo umepona mjini patamu, si ndio?
Ba, alafu nje unachekea tu unaona kama mambo haya yananoga eh. Alafu unajua kaka unapocheka hapo unaona kama mambo haya yananoga.
Unajua mimi napita pita humo, kila nikipita jikoni nikizunguka huku sioni chochote kinachopikika. Na kama unavyojua leo naye hayupo. Na mimi njaa inaniuma kweli kweli. Na maana hapa hatuli leo. Maana muda unazidi kusogea. Sasa hivi si saa ngapi? Na mimi njaa inaniuma kweli kweli. Na hapa tumboni kama watu wanapigana hivi. Au kama watu wanafua kabisa yani.
Ah, hivi unajitambua kweli wewe? Kichwa chako hicho kina akili? Nakuuliza, unajitambua kweli wewe? Eti dada, njaa inaniuma, sioni kinachopikwa. Wewe si mwanaume wewe? Wanaume wenzako wote wako kutafuta. Toka nenda katafute. Yaani kiufupi ni hivi, siwezi kutoa hela yangu mimi tena kupika chakula ukala wewe na huyo mke wako. Nimechoka kulisha watu wazima kama nyie. Hususan wewe mwanaume ambaye unatakiwa uende ukatafute ulete hapa tule wote. Unanitegemea mimi dada yako. Nipate wapi hela? Sipiki. Na mtoto wangu alipo hapo kaishashiba, hana shida yoyote. Utajua mwenyewe. Pambana.
Lakini dada, wewe unajua wazi kama mimi sina kazi yoyote sasa hivi. Yaani ndo kwanza niko hapa hata sijajipanga vizuri, mambo yangu hajakaa vizuri bado. Kwa hata hela ya kula mwenyewe sina. Hapa nakaa na utegemea wewe kwa swala la kula. Sasa kusema wewe upiki na una hela, mimi nitakula wapi sasa? Na mimi nakwambia jana niuma sana. Jana niuma, maana hapa sijiwezi kabisa yani. Na ukiona mpaka mwanaume anakwambia jana namuuma, basi jua amepigwa, amepewa mbano kweli kweli. Mimi nitaenda kula wapi?
Sasa wenzako wakiwaga na shida, wanakuwaga wapole, wavumilivu, wastaarabu. Lakini wewe unitukane mimi, uniseme vibaya mimi, maneno yote machafu unaniambia mimi. Na ukiongea unapayuka kama moto wa kifuu vile ukianza kuwaka. Halafu leo hii unakuja mpole, umenyongea. Nana, Sina hela. Sina hela. Sio leo tu, siku zote, yani leo, kesho, mtondo mtondogo, sitapika chakula changu kala na huyo mke wako. Kapambane, toka kapambane, we ni mwanaume.
Wewe tulia kwanza, stop kadi tatu. Stop kadi ngapi? Stop kadi tatu. Nilikuwa nakuja nyumbani kwenu kwa kaka yako.
Wewe ulikuwa unakuja kufanya nini kwani?
Nina ujumbe na kaka yako. Mimi nataka kaka yako. Kama yupo, sema yupo, nina ujumbe naye.
Kaka kule hayupo. Umeelewa? Nilikuwepo nchi mnangu. Unaki nilola pano. Umeelewa? Kama kuna kitu nakitaka kumwambia kaka, nje uniambie nangu nitaenda kumwambia kwani yeye si kama mimi tu.
Sasa sikia. Mimi nilikuwa nataka kaka yako nimpe ujumbe wa maana muhimu. Mambo ya wewe achana nayo wewe bana, sijui mataka, sijui matakataka.
Nimekwambia kaka hayupo. Alafu juu unanisumbua kweli bwana wewe bwana. Ah, kaka hayupo kule kukaya ameondoka. Nje nipo nangu kama unataka kumwambia kitu, uniambie mimi nje nitaka kwenda kumwambia kaka, kwani uelewi? Tonga mudoni nakuelekeza hapa funa na mapombe yako hayo.
Sikia, nataka nimtafutie kaka yako demu.
Alo kweli wewe levi, yani wewe kweli umelewa. Untafuti demu kaka? Kwani wewe hujui kwamba kaka na mka wake?
Nataka nimpe demu mwingine kwa sababu yule mke wake, kaka yako yule, mke wake anamtesa sana. Ndoa yake inayumba kama mawimbi, haieleweki. Mke wake kupwa maji kujaa maji kupwa. Asomeki mara mrefu mara mfupi. Sasa nataka nimtafutie demu kisu. Demu mkali, mwanamke kasimama hivi, mwanamke kisu, kiwembe. Mwanamke ana sifa zote za mbingu na za duniani. Mwanamke kama malaika.
Wewe bwana Somo sikiliza. Kaka yeye ndiye ana mka wake. Yupo kukaya kule. Umeelewa? Sasa mambo ya kusema sijui nitafuti demu, sijui nitafuti, yeye mambo hayo hataki tena hana kabisa. Labda tupange mpango bwana wewe. Huyo demu nipe mimi.
Eh?
Huyo demu nisema huyo nje unipe nangu. Kwanza kwa sababu wewe si njinsela wangu. Alafu si unajua nangu nikatoka kuchijiji kule mpaka nelo sijapata demu huko.
Kwa hiyo yule demu nikupe wewe.
Ndio.
Tunafanya vice versa. Ya kushoto tunaita kulia, ya kulia tunaita kushoto.
Ndio.
Tunafanya substitution. Anatoka kipa, anaingia kipa. Nakuelewa. Sasa una hela kidogo hapo.
Ba. Wewe unacheza na mimi. Mimi nimetoka kuchijiji na hela. Umeelewa? Yaani ukienda kukaya huko kumfuko humu nzini umbala. Umeelewa? Njulu huku mimi hapa njinazo.
Pesa za korosho unazo za kutosha. Sasa sikia, kama una hela yule demu nakupa wewe.
Nipe, yani mimi hela ninayo. We nipe. Mimi nimeuza kaloso huko bwana. Unaona mimi nakikala kwa kaka pale. Usione kama mimi lofa kwamba mimi sina hela. Mimi nina hela bwana Somo. Nikatoka kuchejeje, nimeuza kaloso, nimeuza mbaazi. Umeona je nikakuja huku. Kwa pale mimi nina hela. Huyu demu mimi ninakupa hela wewe, nampata na demu nitampa hela.
Ulikuwa unaenda wapi?
Huku bwana nikaikala kukaya huko nikaona mambo yeleweke muti humu. Nikaona natafuta tafuta nje sehemu na kuliki kuwa na ubanda kidogo nikasitue nkichwa humu kwanza. Si unajua?
Tupate mambo. Kama una hela kidogo hapo, twende zetu.
Huku.
Twende huku nilikotoka, twende tukashtue kichwa mambo yawe sawa. Yule demu unapata wewe. Na ule wako usinipe pesa.
Mimi nakupa bwana wewe unilete. Na umesikia sasa? Sasa wewe yule unilete kukaya huku.
Huku
Yule wewe unilete kukaya kule.
nyumbani kwako.
Sasa bwana dada, mimi sasa nimekuja na wazo. Unajua nimekaa humo ndani, nimefikiria kama mwanaume, nikaona nikija hapa nije na wazo zuri. Na mimi sioni kama ni busara kila siku gombana gombana, kukasirikiana, kutukanana, sio kitu kizuri. Sasa dada, nisikilize kwa makini sana. Najua hii nyumba ni ya urithi. Sio ya kwako, sio ya kwangu. Japokuwa wewe umemaliza malizia kidogo, kuna baadhi ya vitu mbadilisha, lakini bado sio ya kwako. Hata hatujui wazazi wetu walinunua shingapi kiwanja, hatujui tofali la kwanza kujenga kwenye msingi walipata wapi, hatujui. Wazazi wameshafariki.
Sasa mimi na wazo moja. Na mawazo mawili, ukubali mojawapo. Wazo la kwanza, hii nyumba tuipangishe. Tutafute wapangaji wakae kwenye hii nyumba. Hatuwezi hii nyumba tuuze, kwa sababu haiwezekani tuna nyumba ina mavyumba kibao alafu bado mimi nakuwa na njaa, tunakosa hata hela ya kula. Haiwezekani. Mimi nina njaa sana. Mimi mtoto wa kiume, ninapotoa mawazo, mawazo yangu nitakuwa uyabebe na uyashike na uyakamate na uyafate haswa, kwa sababu mimi ndo angalizo, kwa sababu mimi ndio ramani ya marehemu wazee wetu waliofariki. Mimi ndio saini yao. Ninaposema nitakao nielewe na ulifate hili ambalo nalizungumza. Nyumba tupangishe, hatuwezi kupangisha, basi tuuze. Kila mtu ana maisha yake. Wewe ende kusini, mimi ende magharibi, tuishie hapo.
Nikwambie kitu, hayo maneno uliyokuja nayo ni ya maneno ya watu waliofeli. Tena waliofeli kabisa maisha. Ndio wanakujaga na hayo maneno. Sikilize nikwambie. Hiyo yote unayoyaongea, hizo sijui nani zako mbili zote, hakuna moja hata ambaye naweza nikaikubali. Hii nyumba haiwezi kupangishwa, kuuzwa ndo kabisa haiwezekani. Wewe si umezoea kusurumu wewe. Si kuna nyumba umezulumu kule kwa Mama Chiku na umemwachia mwanamke ndanaye kaa. Sasa ile nyumba mimi naona ndo haki yako, kwa sababu Mama Chiku mwenyewe hataeleweki yuko wapi na yuko na anafanya nini. Kwa ile nyumba ndo mali yako. Kama ya kuuza, kauza ile nyumba. Kama huwezi kuuza ile, nenda kapangishe. Wanaweza wakakupa hata laki kwa mwezi ikakusaidia kwako wewe ambaye hujui kujituma. Unajua shida yako kakaangu ni moja. Wewe umezoea kubebwa. Yaani umezoea kubebwa kabisa. Na bora ungebebwa hata na wanaume. Maana wangekubeba wakupeleke ukabebe tofali, ukabebe zege, sijui ukabebe nondo, upate hata 200 ya kula. Lakini wewe unabebwa na wanawake. Yaani wewe unataka kuolewa. Samahani kama nitakuwa nakukosea, lakini ndio neno zuri mimi naona la kukwambia. Haya, umeolewa sijui na Mama Chiku. Ukaja ukamwoa Sofi, ukaja ukamwoa sijui nani. Wote hao, lakini hakuna ulichofaidika hata kimoja. Bado unaendelea kutangatanga. Haya, unarudi hapa hata na nyumba ya ulisi na yenyewe unaikodolea macho. Sasa babangu, hapa sipangishi, hapa siuzi, na mimi ndo msemaji wa mwisho. Kila kitu nakijua mimi. Wewe kama umekosa la kufanya kakaangu, nenda kahangaike huko. Kwa sababu wewe mwenyewe umezoea kuzunguka huko. Ukizunguka kote akakushinda, unarudi hapa. Haya, tushauza au tushaweka wapangaji, utarudi wapi?
Yaani bwana, yani wewe umezaliwa kupinga pinga tu, kila kitu tunapinga, kila kitu tunapinga. Hujui kwamba hiki anaongea kaka yangu, hujui kwamba hiki anaongea mtoto wa kiume. Yaani ni kupinga, kupinga, maisha yako yote ni kupinga pinga tu. Yaani wanawake kama nyinyi bwana ni wanawake ambao hata ndio maana hata hamwezi kukaa na wanaume. Kwa sababu nyinyi kazi yenu mnataka mawazo yenu tu ndio yasikilizwe. Yaani mawazo ya wanaume ya wakiyatoka mmeyasikiliza myaelewi. Mnataka mawazo yenu tu msikilie, msikize nyinyi, msikize nyinyi, msikize nyinyi, msikize nyinyi. Sisi mmekuwa wanawake wa aina gani? Wewe bwana, mimi nichokwambia kutumia akili bwana. Vitu vingine vinatumia akili tu.
Ndio nishatumia akili. Weka pambana zako.
Basi kaa naondoka
Nakaa.
Asante wifi, vipi kwema?
Kwema za huko.
Mungu mwema tu. Mbona umepooza hivyo wifi yangu? Sijakuzoea hivyo, umekuwa mnyonge, unaumwa.
Ni heri hata ningeumwa. Si huyu kakaangu Manga. Yaani ananichanganya, ananichanganya, ananikoroga kichwa changu. Yaani mpaka najuta ni kwa nini nilizaliwa naye. Yaani kuzaliwa na lile lijitu, bora hata ningekufa.
Wifi. Ina maana Manga mpatikana? Kwa hiyo Manga hakuuawa eh? Kwa hiyo yuko hapa.
Napatikani wapi wifi yangu? Ni mawenge yangu tu. Yaani unajua usiku nimelala huku nikamuota sana. Sasa naona yani bado iko kichwani nazunguka zunguka. Hapatikani wapi wifi yangu? Si ningekwambia ndugu yangu.
Wifi. Wifi, kuna kitu unanificha. Nakujua vizuri wifi yangu. Naomba uniambie ukweli. Manga yuko wapi?
Hamna ukweli wowote wifi yangu. Ndio hivyo tu, mazoea.
Ah, bwana anti miu kakako Manga mimi nimeshamchoka. Nimeweka kachori zangu pale kwenye meza, amekuja amezila zote, hajaniachia hata moja. Ah, bwana mimi kakako ndio maana hata sipendi kuishi naye. Ah.